Bana, mambo vipi? Leo ndio siku ya mwisho wa dirisha dogo la majira ya baridi linafungwa rasmi hapa England na litafungwa majira ya saa 6 usiku. Taarifa zinazoihusu Manchester, hakuna mchezaji ambaye anatarajiwa kuingia siku ya leo. Hiyo ni rasmi kabisa kwamba hakuna nyota mpya atasajiliwa, sio kununua, si wa mkopo. Na hii ni mipango ambayo iko ndani ya Manchester na inaelezwa kwamba mipango mikubwa ya Ineos kwa sasa ni kuhakikisha wanafanya usajili mkubwa kwenye dirisha kubwa la majira ya joto, majira ya sama. Hivyo leo mpaka dirisha litapofungwa, Manchester watakuwa hawajafanya sajili yoyote katika dirisha hili, na kubwa ambalo linaangaliwa kwa sasa ndani ya Manchester ni kujiandaa zaidi na dirisha lijalo. Kwa hiyo tusitarajie kuona mtu yoyote ataingia siku ya leo, zaidi ni kuona wachezaji wengine wakiendelea kutoka. Tayari Facundo amekwisha kuelekea Spain, kwa hiyo anakuwa ni mchezaji wa Granada. Lakini leo hii Manchester pia wataachana na nyota mwingine bora, bwana mdogo Isaac Hansen ambaye anakwenda klabu ya Werder Bremen ya kule nchini Ujerumani kwa mkataba mpaka 2028. Huyu kijana amepewa sifa nyingi sana na amezungumzwa sana, talenti yake ni kubwa, lakini hatujai kumuona akipata nafasi kwenye timu kubwa. Na leo taarifa hii kwa wanaomjua watakuwa wameshangaa, lakini ambao hawamjui watakuwa wameona ni kawaida. Ni wanasema kipaji kingine ambacho kimepotezwa ndani ya Manchester United. Kwa hiyo huyu ni bwana mdogo ambaye pia anaondoka katika dirisha hili ambalo Manchester wao wameamua kuwa kimya kabisa na kujipanga na dirisha kubwa, kufanya mabadiliko makubwa ndani ya Manchester. Kwa hiyo dirisha litaisha leo rasmi pasipo mchezaji yoyote kusajiliwa. Kama kuna surprise itatokea, basi itakuwa ni surprise kubwa sana. Deadline day huwa ina vitu vingi, kwa hiyo labda tusubiri kwenye hilo. Lakini vitu vikubwa ambavyo vinasubiriwa Manchester kwa sasa ni viwili. Kwanza ni urasimishaji kwenye swala la Ineos waweze kurasimishwa rasmi na kuweza kuanza kazi. Tunafahamu Ineos bado hawajakuwa na kila kitu rasmi kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba katikati ya mwezi huu ndipo ambapo watakuwa wamepewa kila kitu kuweza kuanza kazi katika ile stake yao ya asilimia 25 ambayo wameinunua. Lakini kitu kingine ambacho kinasubiriwa kikubwa zaidi ni kuona anatangazwa Director of Football ambaye rasmi inaelezwa kwamba itatoka ndani ya wiki hizi mbili, itakuwa inaendana karibu karibu na hili jambo la urasimishaji wa Ineos. Kwa hivi ndio vitu vikubwa ambavyo vinaangaziwa kwa sasa ndani ya Manchester, tofauti na kabisa na usajili ambao watu wengi walikuwa wanataraji labda huenda kungekuwa kuna boost yoyote inatokea. Zaidi Manchester anachofanya kwa sasa ni kufanya mabadiliko kwenye management na kuhakikisha kila kitu kinaenda sahihi ili kuweza kuirejesha Manchester katika ubora ambao ilikuwa nao. Kwa hiyo tusubiri kuona mabadiliko ambayo yatakuja ya watu wanaokuja, viongozi wapya ambao wao sasa watakuja kuiboresha Manchester United. Kwa hiyo leo usitarajie chochote kutoka Manchester cha kuleta mchezaji. Ni hayo tu kwa sasa. Chao.